Karibu Tuzo Online.
Naitwa kwa jina la Profesa Jay Wakulika, lakini leo sikuja kuchana hapa, nimekuja kama shabiki kindakindaki wa Simba, lakini pia nikiwa influencer wa Vunja Bei katika kuangalia jinsi gani mambo haya yanakwenda sawa. Mimi kama kijana wa Kitanzania nimefarijika sana na nitoe pongezi sana kwa uongozi mzima wa Simba ukiongozwa na CEO Barbara na msemaji mkuu wa timu ya Simba, mabingwa wa nchi wa miaka mingi, na sasa tunakwenda kuwa mabingwa wa Afrika muda sio mrefu, na viongozi mbalimbali ambao wapo kina dadangu Asha na watu wengine. Ninachoweza kusema kwa ufupi ni kwamba tunashukuru sana kwa nafasi hii kuweza kutolewa kwa kijana mzalendo wa Kitanzania Vunja Bei. Hii imetoa hamasa kubwa kwa vijana wengi na ninaamini tunaenda kuvuna vijana wengi wenye imani na vijana wenzao ili kuisapoti Simba Sports Club. Mimi nalisema hili nikiwa kama kijana ambaye nimeshapata nafasi ya kuongoza na ninajua jinsi ambavyo vijana walikuwa wamekata tamaa, lakini Simba imekwenda kuonesha mfano wa kuwaamini vijana wa Kitanzania na kuwapa dhamana kubwa, kwa sababu wanaamini vijana kwenda kuleta mabadiliko ya soka la Tanzania. Namfahamu sana Vunja Bei kwa miaka mingi, amekuwa kwenye fashion, amefanya mambo mengi kwenye fashion na tunajua jinsi ambavyo amefanya kwa mafanikio makubwa na bado ana ndoto kubwa za maendeleo. Naamini kwa nafasi aliyoipewa baada ya fashion, alianzisha kulea vijana na timu yake ya Too Much Money, ambapo kuna wasanii wengi wameendelea kwa muunganiko wa Too Much Money na huku Vunja Bei watu wanapiga pamba za kutosha, alafu kulia liko Simba Sports Club, bwana pakaliki. Yaani Simba ghafla bin kama Haji Manara anavyosema linaenda kuwa kama Barcelona, linakataa linakuwa Man City, linakuwa yani tutakimbizana mwaka huu.
Na leo tunatangaza rasmi mshindi wa mchakato wa tenda ya jezi, na mshindi ni Fred Vunjabei kupitia Vunjabei Group. Contract value ya hii tenda ni bilioni 2. Bilioni 2 kwa miaka miwili. Hii haijawahi kutokea East and Central Africa. Ukiangalia Tanzania kwa ujumla, Kenya, nchi mbalimbali hapa hata South Africa, hauwezi kuona uzito wa hii contract wa namna hii. Fred Vunjabei kupitia Vunjabei Group wametambua uzito na ukubwa wa brand ya Simba.
Kuna faida nyingi ambazo sisi kama kampuni binafsi tunaenda kuzipata, ikiwa ni ile lift tunayoenda kuipata pia kwenye brand, kwa sababu kwa sasa Simba ndio brand kubwa na Simba ina fan base kubwa. Vunja Bei tuna wateja, lakini hatuwezi kufikia fan base walionao Simba. Kwa hiyo ile lift Simba watakayotupa sisi, kuna uwezekano tukaenda ku grow hata tukaenda multiple times kuliko tulikokuwa. Mimi ndo founder wa Vunja Bei. Tangu tumeanza, nitatumia sauti yangu. Tangu tumeanzisha kampuni ya Vunja Bei, tumeshafanya mikataba mingi na tumeiexecute vizuri, na hiyo mingi tulisubmit kwenye club ya Simba, kwenye procurement, kwenye tender board, wameiangalia, wameona vyote tulivyokuwa tumefanya, lakini hatukuwahi kufanya mkataba mkubwa kama huu wa mabilioni ya pesa. Kwa hiyo kwa niaba ya kampuni ya Vunja Bei nishukuru tena uongozi na klabu ya Simba kwa kutuamini bila hata kuangalia umri wetu. Labda wangejua kwamba tutakuwa hatuko serious labda na mambo yetu mengine, lakini tunashukuru sana. Nikiongelea biashara ya jezi kwa ujumla, jezi ni tunaisema hii ni kit deal, ni biashara ambayo pia inajigusa kwenye fashion, kwenye garments. Biashara hii ni biashara kubwa sana. Kama tutaisimamia vizuri, itafika siku clubs zitaweza kuendeshwa kwa biashara ya jezi peke yake bila kutegemea sponsor au mapato mengine yoyote kama gate collections. Hii biashara tukiisimamia vizuri, kwa sababu leo tunasaini contract ya bilioni 2, lakini kama huko mbeleni tutaweza kupata zile support ambazo tunaenda kuzifanyia promotion, basi tutakuja siku moja hapa kuitana tena tukiwa tunasaini contract ya bilioni 10. Kwa hiyo naamini wadau ambao Wadau namba moja ambao ni fan base ya Simba ndio wanatakiwa kuwa supporters wa kwanza kwenye hii biashara, kwa sababu biashara ina changamoto nyingi, na changamoto kubwa kubwa kuliko zote ni biashara inaingizwa jezi ambazo ni fake, tunaita counterfeit. Sasa kama mashabiki wa Simba wakiamua wao kuwa wa kwanza kulinda counterfeit zisiingizwe nchini, wasinunue, wakanunua jezi original ambayo imetengenezwa na manufacturer ambaye ametangazwa, ambaye ndiye rasmi, basi itaweza kutengeneza mapato makubwa sana na klabu yetu itaweza kujiendesha vizuri zaidi bila kutegemea au kuyumbishwa na lolote kiuchumi. Na fanbase hii pia inatakiwa kusapoti kwa kununua jezi, sio peke yake kulinda. Unanunua jezi na sio peke yake kununua jezi, bali kununua jezi ya msimu huo ili kuweza kutengeneza mapato ya accounting year hiyo, season hiyo. Kwa hiyo naongelea ile fan base yetu, mashabiki wetu, kwamba ndio watu wa kwanza wanaotakiwa kusupport biashara hii, kwa sababu ndio biashara kubwa. Hakuna biashara mimi naamini inaweza kuwa kubwa kuliko hii. Ukiangalia Manchester walisign ile shirt sponsorship ya dola milioni 300, zaidi ya bilioni 700. Kule ni mbali sana, lakini ndiko tunakoelekea. Kwa hiyo ili tuweze kufika huko, lazima leo tuweze kutengeneza njia ambayo ni nzuri. Na hivi tulivyoanza kwa kufuata taaluma katika kila kitu, kufuata wanini wataalamu wanasema, kama Simba wanavyosimamia. Isingekuwa taaluma leo Vunja Bei tusingesimama hapa. Mimi naamini isingekuwa kusimamia ukweli leo Vunja Bei tusingesaini hii contract. Hii contract ni kubwa sana. Kwa hiyo wadau wa pili ni serikali. Kuna changamoto zinapatikana kwenye biashara hii ya jezi na clubs zinapoteza mapato makubwa kwa sababu tunahitaji serikali kuna sehemu itupe mkono. Kwa mfano, counterfeit, nikimaanisha fake, zinatengenezwa sana China. 90% ya waingizaji wa jezi wanatengenezwa China, na ndio nchi ambayo sisi wa fashion tumebase zaidi kuliko Uturuki, South Africa na Thailand. Kwa hiyo watengeneza counterfeit, kwa nini wanakimbilia China? Kwa sababu China ndio sehemu kuna production cost ndogo kuliko nchi nyingine yoyote. Sasa kama naleta jezi original naiuza shilingi 30,000, wewe ukienda Uturuki ukaleta jezi ukauza shilingi 40,000, jezi yako haiwezi kuwa competitive, hakuna mtu utampata. Ili uweze kulikamata lile soko langu, ni lazima uende China ukatengeneze fake, upunguze kidogo quality, punguza material, alafu unaweka polyester nyingi, unapunguza cotton, lakini design inakuwa ile ile. Ukija hapa jezi yako unaweza kuuza 15,000. Kwa nini mtu anunue jezi 30,000 wakati anaiona jezi inafanana hivyo hivyo na inauzwa 15,000? Kwa hiyo wale wanaopakia jezi China, kampuni za cargo hazizidi 10. Mimi nazifahamu zote kwa sababu nafanya biashara hii muda mrefu kidogo. Kama serikali itaamua kutoa tamko kuhusu zile cargo companies ambazo mimi nafanya nao kazi pia, kwamba kama mtapakia China na mtazileta hapa, tukakuta bandarini mzigo wa Simba una logo ya Simba na aliyepakia sio Vunja Bei, sio yule mtu ambaye ni rasmi, basi tutatake action. Hakuna kampuni ya cargo itapakia, kwa sababu nimekuwa nikifuatilia biashara. Mimi natengeneza jezi pia za clubs zingine. Ukienda cargo ya kwanza ukawaambia naomba msipakie jezi zangu, wanakuambia kabisa kwamba mimi nisipopakia itapakia cargo nyingine, mimi sitapata pesa, na nikishusha Tanzania hutaziona, nitampelekea mtu atauza. Sasa leo tunaenda kuipa Simba 2 billion, halafu mtu anaenda kupakia jezi anauza na Simba hawapati chochote. Tutawezaje kuwapa Simba pesa nyingi kiasi hiki? Tutawezaje kukua kutoka 2 billion tukaende 5 billion tukaende 10 billion ili Simba iweze kujiendesha vizuri zaidi? Kwa hiyo mimi naamini serikali inaweza ikatusaidia. Tumetengeneza kitu tunaita Simba Counterfeit Control Policy, ambayo ndio sera tutaitumia katika kucontrol jezi zile feki, na mle ndani tumeelezea nini tutaiomba serikali itusaidie, nini tutaiomba klabu tusaidie, na nini pati ipi sisi kama Vunja Bei tutaplay. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana kwenye hii tenda ambayo tunaenda kupata, nimezitaja kadhaa, ikiwa pia kutoa ajira, kwa sababu tunao watumishi tunaofanya kazi ambao wako kwenye maduka yetu tunafanya nao kazi, lakini lazima tuongeze timu. Huu mkataba ni mkubwa sana, ile distribution network lazima iwe nchi nzima. Kwa hiyo lazima tupate wasimamizi wengine. Kwa hiyo kuna vijana ambao tunaamini wako mtaani, wamemaliza vyuo vikuu, wamemaliza mashule huko, hawana pa kwenda, basi tutawashika mkono kwa sababu vijana wenzao tumeweza kuaminiwa.
Kwamba kama nilivyosema before, Simba kuamini vijana ni kitu kikubwa sana. Mimi nadhani hicho ndio inatakiwa kiwe kichwa cha habari pia, kwa sababu biashara hizi tumeshazoea. Hata mtu akitamka Vunja Bei anasaini contract, labda anajua atakuja baba fulani mtu mzima ambaye atakuwa yuko serious na biashara, lakini sisi tuko very serious na tutaprove kupitia sisi ili serikali pamoja na taasisi zingine kubwa ziweze kuinvest kwa vijana. Kupitia mkataba huu tutaonesha ubora wa kazi yetu. Kwa hiyo tunaamini tuna inspire vijana wengi, lakini pia vijana hii iwe kama hamasa kwao, wasiogope kufanya vitu vikubwa, kwa sababu hichi kwetu ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo niwashukuru Simba kwa hilo tena, lakini nigusie kidogo sasa kwenye distribution network ambayo tunaenda kuitengeneza. Before kumekuwa kuna shida sana kwenye upatikanaji wa jezi. Wakati msimu ukishaisha pre-season, tunaanza kwenda kwenye msimu, kabla tujafika kwenye Simba Day, mara nyingi unakuta jezi inawahi kuisha, jezi hazipatikani. Mtu aliyopo Kigoma anasubiria mwezi mmoja ndo apate jezi. Sisi tuna maduka mpaka siku ya Simba Day au ile Simba Week tutakuwa tuna tayari tushafungua maduka ambayo yanauza 13 na tunaendelea kufungua mengine. Kwa hiyo siku tunazindua, tuna launch jezi yetu. Siku ambayo tuna launch jezi yetu ni siku hiyo hiyo mtu aliyopo Mwanza atapata jezi kesho asubuhi. Mtu aliyopo Kigoma atapata jezi siku inayofuata. Kwa hiyo tunaamini tutaujaza uwanja siku ya Simba Day ukiwa una rangi nyekundu. Na mkataba huu kama alivyosema Barbara, ni mkataba ambao pia umezaa watoto. Sisi hatuendi kufanya biashara ya kuuza na kununua, lakini tunaenda kufanya biashara ya ku add value kwenye brand ya Simba. Kama ambavyo Simba tunaamini inaenda kutubeba sisi tukawe wakubwa mara 3-4 ya vile tulivyokuwa.
Leo mimi sitaki kusema, ningeomba watu watatu kwanza niwatambulishe walau waje wasalimie. Ningeanza na mjumbe wa bodi, mimi shangazi yangu kifamilia, namwita Aunty Asha Baraka, njoo wasalimie, ili tukio kubwa lazima watu wajimwambafai kidogo.
Mimi na kawaida kusema Simba tunaitikia nguvu moja. Kwanza niwashukuru waandishi wa habari, alafu nimshukuru mdogo wangu Vunja Bei, na salamu shukurani pekee kwa C.E.O wetu wa Simba Barbara na msemaji mwanangu Haji Manara. Niwashukuru wote kwa tukio hili kubwa sana la kihistoria. Mimi nasema kihistoria kwa sababu ni tukio ambalo katika miaka yote ya Simba ndio kwanza linafanyika la uwekezaji mkubwa wa jezi zetu mpya ambazo design anaijua mwenyewe Vunja Bei. Tunamtakia kila laheri na niwashukuru watu wote, na nataka wanachama wote wa Simba wamsapoti Vunja Bei, na watoto wakubwa, vijana na wazee wanunue hizo jezi, ndio huyu kijana anaweza kufanya hiyo biashara ikawa kubwa zaidi, ili aweze kudhamini pesa nyingi zaidi miaka inayokuja. Na ninamtakia heri afanye vizuri. Ni tukio kubwa, watu watastuka, lazima washangae. Ni kitu kikubwa sana kitafanyika. Kwa hiyo sitaki kusema mengi, tuone zile jezi zitakazokuja za aina yake. Ni historia kabisa, na waandishi wa habari nafikiri mtapata. Kwa wale mnaopenda Simba, mvae tu wote, hata mkipewa bure. Vunja Bei hana hiana. Kanaambia alikuwa ananong'oneza kwamba pale wale waandishi wanaopenda Simba watavaa hizo jezi ili iwe promotion, watu wazione ni jezi za aina gani. Kwa hiyo tuwaombe wakina mama na Vunja Bei, nakupa angalizo lingine, kina mama wana kilio cha kanga na vitenge. Ni asili ya Mtanzania, ni asili yetu ya Kiafrika. Watanzania wanataka kanga, vitenge. Vitenge vya wax mama anavaa, yule mama wa Simba anavaa anatosheka. Asante.
Aristote. Sasa mtu wa mwisho, jana tulimtambulisha msanii mmoja, tukampeleka kwenye redio, tukampa jezi, akatungia na nyimbo. Lakini leo tumepata mtangazaji, msanii, ndugu yetu, rafiki yetu, kumbuka Naye leo amesema anahamia rasmi Simba, anaunga mkono juhudi za Fredi na management ya Simba chini ya C.E.O Baka. Kumbuka, njoo bwana upige maneno, njoo kidogo walau wakuone usalimie. Sheikh Kumbuka, kanzu imekaa nimeona.
Napeka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wale wengine jamani, kwa sababu tuko mwezi wa haki kidogo, mwezi ambao una neema zake, tumsifu Bwana. Nilisimama mbele yenu sio mgeni. Mara ya kwanza nikushukuru kwa nafasi ya pekee. Kumbe ukiwa Simba unapata raha kama hizi. Unajua ukisimamishwa mbele ya press kubwa kama hii ambao watu wamesaini mabilioni ya fedha ni kitu sio kidogo, kitu kikubwa sana kwetu sisi vijana tujivunie. Makofi sana mengi sana kwa Vunja Bei. Lakini makofi mengi sana nitamka rasmi kwa mabingwa. Makofi mengi sana kwa Simba Sports Club. Mimi naitwa Dr. Kumbuka bwana, mtu na kumbukumbu zangu, lakini pia kama alivyosema Manara, nilikumbuka nina majina mengi. Sasa hivi kwa niaba ya Simba na kwa niaba ya Vunja Bei, unaweza ukaniita Gegedu wa Vunja Bei, unaweza ukaniita Gegedu wa Simba Sport Club. Yaani mimi ni chawa Gegedu wa Simba Sport Club, chawa Gegedu wa Vunja Bei. Haikuwa kazi rahisi sana, mimi mtu mgumu sana kubadilika mawazo yangu, huwaga naamini misimamo yangu. Lakini wanakuambia siku zote bwana, hakunaga mtu anayependa kula vibaya. Kila mtu anapenda kula vizuri. Uongo uongo jamani? Alai nafsi roho yangu. Na kitu kinapofanya vizuri una haki ya kukisifia. Utakuwa mzalendo pale ambapo kwa nini kila siku upate ugonjwa wa kuumwa polisi wa pale bibi, mara leo ambaye leo una pneumonia, leo unaambiwa hivi, unaishabikia timu leo unaambiwa kwamba uti wa mgongo, leo ufanya hivi. Sasa haya maradhi kote nimeona kwangu mimi madaktari nitawasumbua kila siku. Mwisho wa siku hata nikiota vitamini C nitaambiwa ndio kama daktari, kumbe dukani zinauzwa. Yote haya kukomesha kwa mia Simba Sport Club. Natamka rasmi kwa mapenzi yangu. Natamka rasmi mbele ya halaiki ya waandishi wa habari, mbele ya management ya Simba, mbele ya msemaji Haji Manara wa Simba. Haji, umefanya kitu kikubwa kikubwa mno mpaka Simba kuifikisha hapa. Na tunaona juhudi. Huwezi kuwa tu mzuri, huwezi kuwa tu mbora bila kusuguliwa na watu kupiga mikuki ndio usimame. Simba ya leo sio Simba ile ambayo miaka nyuma iliyopita. Simba ya ambaye anaizungumzia Haji Manara ndio Simba ambayo vijana sasa hivi wanaitazama kwa wigo mkubwa. Hivyo basi Haji, kazi uliyofanya tunaomba tukusaidie sasa, sio wenye midomo, wewe utulie. Sasa hivi Haji uwe mlezi, utupe tu majukumu sisi tutakusaidia. Sisi ndo kazi yetu, tunaongea kama dalali wa vyumba. Tupo kwa sababu kuipeleka Simba Sport Club ifike mbali. Haji, ukiongea muda mwingine unaonekana kama vile una udata udata. Sasa sisi tukosa udata, tupo kwa sababu ya kuzungumza na hao wanaosema kwamba wao wanaweza kuzungumza na sisi kwa yale ambayo mazuri Simba Sports Club wanaifanya. Kwa hiyo tuko hapa sio kwa sababu tu tushindane kwa haki, tushindane kwa mpira, tushindane na siku zote nawaambia tu mpira pesa. Mpira pesa, mpira. Wenzetu wamebahatika kuwa na watu ambao usilalamike kila siku mnafungwa, hamna wachezaji ndani, nyinyi mna washangiliaji wengi, wachezaji ndani, sisi tunataka watu ndani ambao wanafanya kitu kizuri. Kwa hivyo rasmi Dr. Kumbuka kama Kumbuka, kwa niaba nzima ya chawa Gegedu wa Vunja Bei, chawa Gegedu kabisa, mwenyekiti wa kikubwa kama Sika Msondo wa Simba Sports Club, na mia Simba na nasilimishwa rasmi na najisilimisha rasmi leo ikiwa siku nzuri ya Jumanne yenye unyevunyevu na hali ya juu. Manara tuachie sisi andudu andada.
Bwana, nimepata watu ambao watanisaidia kweli kweli. Maana na mimi sasa nitapata kupumzika, tawachia kazi nyingine zile wanafanya kinakumbuka. Sasa mimi niwaambie maneno machache tu. Ndugu zangu, kama alivyosema CEO na kama alivyosema Freddy, huu ni mkataba mkubwa zaidi kuwahi kufanyika katika ukanda, wamesema wa Afrika Mashariki. Ni ukanda wa Afrika Mashariki na ya Kati. Nchi 13 zilizo katika ukanda huu wa CECAFA haijawahi kutokea mkataba wa jezi wa klabu yoyote ile katika nchi hizi 13 kufikia value ya 2 billion T-shillings. Haijawahi. Unaweza ukachukulia kitu kidogo, unaweza ukadhihaki, unaweza ukasema maneno, lakini Simba iko katika next level. Kutoka 100 million mpaka 2 billion sio kitu cha mchezo.